Kuweza kuzuru ndani ya Radio Taifa chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo Ndogo ni muhimu sana katika kutimiza maono ya Rais Daktari William Ruto. Tunazungumzia nini? Hustler Fund, vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo ni baadhi ya mambo ambayo Rais William Ruto ameahidi Wakenya kwamba yataweza kuimarisha uchumi wa taifa hili. Hustler Fund tayari, msikilizaji, mtazamaji, imezinduliwa na serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto, na ameahidi kusaidia katika kuimarisha vyama vya ushirika. Muhimu pia, mtazamaji na msikilizaji, Rais Ruto ameahidi kuimarisha biashara ndogo ndogo kote nchini na za Wakenya wote. Sawa? Mtazamaji, jana kuna ripoti ambayo ilitoka ya TIFA na utafiti wake iliyotolewa inasema kufikia mwezi Machi mwaka huu wa 2023, asilimia 29 ya Wakenya walifikiria kuwa mafanikio makubwa zaidi ya Rais William Ruto ni uzinduzi wa mpango wa Hustler Fund. Hii leo basi, mtazamaji, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, Waswahili siku zote wanasema kwa nini tuandike na mate na wino upo. Ndani ya studio yupo waziri ambaye anaingia katika historia. Waziri alikuwa katika serikali iliyopita na yuko katika serikali hii, inamaanisha kwamba ni mchapakazi na amehudumu katika wizara mbalimbali. By the way, tumemtafuta lakini hatimaye Geoffrey Onditi amempata na yuko ndani ya studio. Mheshimiwa Waziri, karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante sana, asante sana.
Tumekutafuta sana lakini sijui Onditi amekupata wapi bana. Karibu sana waziri. Labda tu tukianza kipindi, kwa wale ambao wanatusikiliza kwa sasa, wizara yako ambayo ni ya ushirika na biashara ndogo ndogo, ambao pia ule mfumo wa bottom up wa Rais Daktari William Ruto uko katika wizara yako. Je, wizara hii waziri, imetekeleza majukumu yapi haswa katika kuanzisha na kutekeleza mipango ya Rais William Ruto?
Asante sana. Asante sana na kwanza nashukuru studio hii ya Kenya Broadcasting Corporation. Nashukuru sana wale wote ambao wame na ili Wakenya waweze kuelewa na pia kusaidika haswa katika ile mpango hii ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto. Nikijibu kwanza, pia Wakenya nataka kuwashukuru yote ya serikali hii, tumetembea pamoja. Ukiangalia vile umesema Hustler Fund, mambo ya ushirika ambayo tuko na uongozi karibu miezi 8 iliyopita, na ukisikia utadisi na pia ile records ambayo tumefikia within 8 months, tumepiga hatua kiasi ambayo mimi nikiangalia nyuma nafurahi sana. Pia nimehudumu katika Wizara ya Maji na Unyunyiziaji hapo mbeleni, na pia nikahudumu kama waziri wa wafanyikazi. Wakati ule nikiwa waziri wa maji kulikuwa na shida nyingi sana, haswa mafuriko na pia ugame, kulikuwa na ugame kubwa sana ambao ilisababisha hasara kubwa sana. Ng'ombe, watu walikosa maji, wengine walikosa nyasi, na pia ikalete ukosefu wa usalama. Na tulijaribu na tukaona mahali tulifikia. Baadaye nikawa waziri wa wafanyikazi na pia Inua Jamii na mambo ya usimamizi. Tuliweza kuweka wale wazee kwa digital, we were able to register them, tukaweka kwa computer, tukatengeneza payroll na kila mwezi wanalipwa. Na pia nikafanya mambo ya wafanyikazi. Kulikuwa na shida kubwa sana wakati wa COVID, watu walipoteza kazi, watu waliweza kukosa mshahara, lakini tulifanya mapatano na COTU na FKE ndio ikaweza kuleta utulivu katika mambo ya wafanyikazi. Na Kenya hatukuwa na mambo ya mavurutano, na hata watu wale walikufa kwa sababu ya magonjwa, lakini kwa mambo ya usimamizi wa wafanyikazi tuliweza kuleta mapatano, na kwa wakati huo haukusikia ule msimamizi wa wafanyikazi Mheshimiwa Atwoli akisema tunaenda strike ama tunafanya nini, tuliweza kutembea pamoja vizuri sana.
Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo nimeshikilia sasa hii wizara ya ushirika na biashara ndogo ndiyo sasa uti wa serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto. Na wakati wa mwaka uliopita Rais alitembea Kenya nzima akizungumza na Wakenya, na mambo mawili yalionekana pale. Moja ni kupata soko ya biashara ndogo na pia kuweza kupata njia. Na rais alipochukua uongozi, na tunashukuru Wakenya kwa kuweza wakampa nafasi, na ndio sasa tunaweza kuangazia mambo ya bottom up economic transformation agenda. Pia kwa mambo ya ushirika ni unakumbuka tulipopata uhuru 1963, Wakenya umaskini ulikuwa mwingi. Unakumbuka mwito wetu kutoa umaskini, kupigana na umaskini, mambo ya magonjwa, mambo ya elimu, haya yote yalikuwa mwito wetu wa wakati tulipopata tulipopata uhuru kutoka kwa wale wa koloni. Na hadi wa leo miaka 60 zilizopita bado tunapigana na yale yale mambo. Ingawa tumepiga hatua kiasi, lakini bado tuko na shida nyingi bado. Umaskini bado uko mwingi. Kuna watu bado hawapati elimu. Ingawa sasa tumekuja na mpangilio ya county government, bursary fund inapatikana, tuko na CDF inasaidia sana ujenzi wa mashule. So mambo ya elimu na bursary, Higher Education Loans Board imesaidia watoto wengi wanaotoka jamii maskini wanaweza kupitia mbinu, wanaweza pitia our education system hadi wafikie chuo kikuu.
Naam.
So tukiangalia haya yote bado tuko na shida. Zaidi ya Wakenya milioni 18. Wakenya milioni 18 wanafanya kazi. Milioni 3 ni mimi na wewe employed. Lakini kuna Wakenya milioni 15, over 75% wanafanya kazi ya ndogo ndogo. They are doing informal employment, informal jobs. Hawa ndio wenye wameumia sana, na tunatafuta njia, mbinu na tumeweka harakati na mpango ya kuweza kuwafikia. So kupitia ushirika tunaangazia, I mean sectors tano. Tunaangazia mambo ya ukulima na uzalishaji, mambo ya kahawa, samaki, chai, hata mahindi. Mwaka huu tumelia chakula. Tukiweza kuinua mashirika wale wanakuza na kupanda na kusalisha mahindi, we have found out we have 26 cooperatives pale Nandi, Uasin Gishu na Trans Nzoia ambao wakishikiliwa na kusaidiwa, kupewa mbolea, kupewa elimu, mbegu sawa, tunaweza kupunguza hiyo upungufu wa gunia milioni 12. Tunasalisha milioni tuna mahitaji yetu ni gunia milioni 52. Na tunasalisha gunia milioni 40. Kwa hivyo tuna upungufu na ukosefu wa gunia milioni 12. Tukiweza kupitia ushirika, tukishikilia hao mashirika ambao wanasalisha mahindi, wasaidiwe, waelimishwe, wapewe mbegu na kusimamiwa, na pia baada ya kuvuna wawekewe ghala sawa, tunaweza kupunguza, tunaweza kumaliza upungufu wa mahindi na ukosefu wa chakula. Pia hiyo ni moja, uzalishaji.
Moja, naam.
Ya pili, mambo ya uchukuzi. Unaona uchukuzi mbeleni kulikuwa na shida sana town zetu kama Nairobi, Nakuru, vile matatu inatembea, vile bodaboda inapelekwa, inapita barabara, inafunja traffic rules, inasimama kila mahali. Na yule waziri wa uchukuzi hapo mbeleni John Michuki akaja na lakini alikuwa anatembea na fimbo, ndio akalete sasa nidhamu kwa barabara, lakini wakati alipotuacha mambo yakarudi pale pale
Alienda na sheria zake.
na sheria zake. Sasa ikabidi tulete sasa sheria ya kusimamia uchukuzi katika Kenya. Tukalete, yeye alilete uniform, akalete mambo ya belts na nini.
Belts.
Sasa we need to institutionalize those rules. So kupitia ushirika we have registered, licensed all SACCOs in transport. Na pia hapo mbeleni kulikuwa na matatu, sasa tunarudi kwa bodaboda ambao pia wanafanya kazi nzuri, lakini pia inataka isimamiwe vizuri. Iwe pia unafaa helmet, wanatembea kwa ile barabara wameelekezwa, ndio tuwe na law and order in transport sector. Pia wengine walikuwa wanajiingiza kwa mambo ya kuumiza raia, wengine wanatumia hiyo bodaboda kuumiza wengine, lakini sasa kupitia mashirika na SACCOS tumeweza. Ndio maana unaona sasa ukiwa na matatu unaweza nunua nyumba, sababu tumekufunza baada ya kuingia kwa ushirika, unafunzwa mambo ya afya, mambo ya tu ni mambo ya pesa, SACCOS. Unaona nimesunguka Kenya nzima, nimehudhuria mkutano makubwa ya SACCOS nikijaribu kuwapatanisha kuleta pamoja, na tuko na mpango ya kuweza kuimarisha SACCOS. Tunataka kuwaweka katika mpango ama shared services ambapo wale wadogo na wale wakubwa wanaweza saidika kupitia hiyo shared services.
Naam.
Wanaweza kusaidika haswa mambo ya cyber security, mambo ya huduma. Unaweza kuwa na ATM moja kule Thika ama hapo Athi River ama Machakos ama kule Bungoma. Sio lazima kila SACCO iwe na ATM yake. Tukiwa na hii shared services na switching is there is a switching system.
Ndio.
Unaweza kuwa na SACCO yako A na unaweza tumia ATM B. Kwa hivyo gharama ya utumiaji na huduma inaenda chini. Na tunajua SACCOS pia inafikia Wakenya wengi zaidi ya milioni 14. Kwa hivyo kupitia pamoja kuimarisha usimamizi kupitia SASRA tunaweza kufikia Wakenya wengi, and we will bring financial inclusion, financial participation, and Kenya will move forward.
Naam.
Ya nne ni mambo ya uwekezaji, investments. Kuna investments ambao sisi Wakenya wamekuja pamoja, tunafahamu Wakenya vile hali yao iko ya uchumi. Sasa tukilete pamoja kidogo kidogo kupitia ushirika, tunaweza pia kuweza kuhusika katika ile public investments, treasury bills, treasury bonds, barabara kama hii ya express highway, tunaweza kuwekesha pesa. So tukimobilize wa Kenya, ndio unaona hata Hustler Fund badal mbele, over and above the loans pia wanawekesha pesa zaidi ya bilioni 1.6 tayari imewekwa as a savings, long term savings. Kwa hivyo naona wao mahustlers ukifikia miaka ya 60 pia watakuwa wanapata marupurupu kila mwezi.
Mazuri.
So hiyo ndio mpango kwa kifupi ambao tunaweza kusukuma na kupitia ushirika. Unajua ushirika ni is an lisha wanashirika wachague viongozi yao kila mwaka, wanasimamiwa na commissioner wa cooperatives, pia wanakuwa regulated na kila mwaka wanaitana mkutano. Uamuzi wao mwingi hupatikana katika ile mkutano kubwa ya AGM, na wakifanya hivyo inaleta usimamizi wa mashirika ikuwe mzuri na there is free entry and exit, and also you are treated as a member, not as a customer. So you are part and parcel of the organization you are leading. So it's a very good formation. Yeah, and it helps them in doing and engaging in economic activity.
Mheshimiwa, umezungumzia sana swala la Hustler Fund na ni swala ambalo liko Ya kila mtu, na lilikuwa katika moyo wa Rais William Ruto alipoanzisha, na Wakenya wengi wameweza kupata fedha kutoka Hustler Fund, na nimekuona mara si moja ukiweza kutupatia ripoti kuhusiana na Hustler Fund. Je, hadi kufikia sasa Wakenya wamekopa pesa ngapi kwenye Hustler Fund? Wameregesha ngapi? Na je, wanafaidika?
Asante sana. Mpaka wa leo tumeweza kuwaokoa Wakenya zaidi ya milioni 7 ambao walikuwa wamefungiwa nje kwa kuwa na deni na pia kwa ile riba ambao walikuwa wanatoshwa zaidi ya 1%, 2%. Kumekuwa na kupitia rununu, imekuwa rahisi kwa kila mtu. Wewe ukiwa na pesa yako unafikisha pale kwa simu, unauliza Wakenya kama wanataka pesa, lakini haikuwa inasimamiwa na haikuwa na usimamizi nzuri mizwa kwa riba. Kufikia wa leo zaidi ya Wakenya milioni wamefaidika hadi wa leo saa 12 leo nikiangalia asubuhi, Wakenya milioni 21,962,000 washaingia na kukopa pesa ya Hustler Fund. Tumeweza kufikia wa leo kukopesha zaidi ya bilioni 32 na Wakenya milioni 7.6 wamekopa mara zaidi ya mara moja. Na mpaka wa leo pia tumeweza kuwekesha savings ya bilioni 1.6, na hii ni pesa ndogo ndogo, shilingi 30, shilingi 20 kutoka wao Wakenya 21.
Ndiyo.
Inamaanisha kwamba tukiweza kuwaleta Wakenya pamoja tunaweza kufikia NSSF.
Naam.
Nimekuwa waziri wa wafanyikazi, NSSF ikiwa shirika chini yangu kwa miaka 60 ni 300, na hii Hustler Fund na wako na customers pale karibu milioni 4. Hustler Fund iko na Wakenya milioni 21.
Naam.
Tupitia Hustler Fund tunaweza kuwaelekeze, ndio kupitia hiyo Hustler Fund tutaleta vitu, tutawaelimisha mambo ya afya so that hapo mbeleni tutapata NHIF kwamba wale ambao wameonyesha uwezo na wameonyesha uwezo na ujasiri, tunaweza kupatana na NHIF tuweze kutoa shilingi 34 ama 7 kila mwezi, kila siku, na tupeleke kule NHIF.
Ndio.
Ndio wakati wanapopata shida, mtu anaweza pata ajali, mtu anaweza konjeka, aziuze ile vitu ambayo alikuwa nazo, ile kioski yake azifunge, na ile vitu yake mboga ama ile biashara ndogo alikuwa nayo asikatize, akitafuta matibabu. Kupitia NHIF wataweza kupata usaidizi wa medical insurance, medical cover and also against accident. Yeah.
Tuzungumzie swala la vyama vya ushirika katika taifa letu la Kenya. Tumeona kwamba tuna uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, maziwa, kahawa, majani, lakini kidogo usimamizi huo unakuwa shida. Sijui kupitia wizara yako hali iko vipi ya uzalishaji wetu wa maziwa, kahawa, na utasaidia vipi mashirika ama vyama vya kishirika katika usimamizi wao, angalau taifa letu la Kenya liweze kuuza hizi bidhaa nje kwa uzuri?
Asante sana. Kwanza mimi nafurahi sana kwa hii kwa ile mpango ambayo serikali yetu ya Kenya Kwanza inaongozwa na Rais William Ruto, na ukiangalia vizuri kwa umbali ile bajeti tulisomewa juzi iliangazia mambo ya ushirika na mambo ya biashara ndogo, na hiyo inaonyesha umuhimu ambayo rais na serikali yake inaangazia mambo ya mtu wa chini. Mambo ya ushirika, you can't speak about Kenya's position in production, especially kahawa, chai, Bila kuzungumza mambo ya ushirika. Uzalishaji wetu wa kahawa zaidi ya 85% inapitia mashirika. Ukiangalia ile primary cooperative societies, hawa ndio wanatusaidia kukuza, kusalisha, kuelimisha na pia kuboresha ukulima wa kahawa. Wakati hapo mbeleni miaka 10 20 iliyopita tulikuwa namba 2 kwa Afrika nzima kwa uzalishaji wa kahawa, tukisalisha zaidi ya 140,000 tani 140,000, 140,000 metric tons. Lakini usimamizi mbaya ikatokea hapo, tukafungua huru wa there was liberalization na ikaleta uvunjaji wa mashirika ikawa ndogo ndogo na kukawa na siasa mingi. Tukarudi chini sana mpaka tani 20,000 kupitia ushirika na pia tukawa na wizara ya mbali ikaunganishwa na wizara ya kilimo mara sasa ile umuhimu wa ushirika ikapotea.
Bali naam.
Mwaka huu katika kwa wakati rais alipozindua ama alipounda serikali yake, akaweka wizara hii ya ushirika na biashara ndogo pamoja, ikiwa njia moja ya kuonyesha ile mpango ambayo yeye mwenyewe anataka kufanya.
Ndio.
Yule mtu wale pale chini, ule mkulima wa kahawa, ule mkulima wa mahindi, ule mkulima wa pamba, ule mkulima wa samaki, korosho na pia chai. Kenya tunalima chai kupitia wakulima wadogo wa eka 2. Ukienda pale Meru, ukienda hapo Kiambu, ukienda Nandi, ukienda Vihiga, wakulima wadogo wadogo sana. Nikizungumza haswa kwa ile mfano mbili umeeleza ya kahawa.
Naam.
Tumekuwa na kongamano juzi ambayo mimi nasimamia kutafuta njia ya kuongeza uzalishaji wetu wa kahawa na pia kuimarisha umaarufu wetu kama Kenya katika soko la dunia. Nimetembea kule Colombia juzi nikijaribu kusoma vile wao wanafanya. Wao sasa wako nambari 3, sisi tuko nambari 25. Na tumewachwa na nchi kama jirani hapa ambao tulikuwa mbele yao, sasa wametupita mara 20.
Ndio.
Ile mpango tunataka kuweka ni kwamba kupitia ile chini ambao na saa hizi tuko karibu na mashirika ambao wanahusika na mambo ya kahawa 629 Kenya nzima, 629 cooperatives kahawa. Tutaleta mpangilio kupitia hiyo kongamano tumezungumza washikadau wote. Tutatoa mpangilio mpya. Tunataka kuona CRF, Coffee Research Foundation, ikiwa inajisimamia kama vile ilikuwako hapo mbeleni, ndio iweze kuangalia mambo ya kahawa kabisa. Tunataka kurudisha KPCU, iko sahi, it was put under receivership, now it is under we are doing the, we need to revert back hiyo shirika ya KPCU ambayo ilikuwa inahusika na aswa kusaidia wakulima, na tutapitisha Cherry Fund. Tunataka kupitisha tumeweka kwa hii bajeti pesa kiasi fulani ya kuweza kuwafikia wale wakulima ndio wapate mbolea, wapate dawa na pia waweze kupata ile vitu ambao watatumia kwa kuimarisha ukulima wa kahawa. Nao pia kumekuwa na challenge kwa mambo ya mbegu. Hatujakuwa na mbegu ya kutosha kwa sababu mashirika ambao walikuwa wanahusika walikosa, the financing has been missing or they have been mixed with other agencies. Sasa tukipata pesa ile inaangalia mambo ya kahawa vizuri, mimi sina shaka kwamba tutarudi pale pale. Rais wakati wa mkutano ya Ushirika Day alituagiza kwamba tuweke mbinu na mpango zote, tusukume uzalishaji mpaka tani 80,000 kutoka mahali tuko sasa 51,000. Mimi niko na uhakika kwamba tukitembea na tukishirikiana na wakulima tutaweza kufikia na hata tuzidishe hiyo target ambayo tumepewa na rais. Kwa hivyo kule nje tumekuwa na shida hapa kwa usimamizi ya soko yetu, na watu wengine hapo wamekuja wakijaribu kuumiza wakulima, na mimi nimekupitia ile kongamano tumefanya kule Meru, tutaweza kubadilisha usimamizi wa Nairobi International Coffee Exchange, Nairobi Coffee Exchange. We want to bring it and organize it like New York Coffee Exchange. Na wakulima wetu, nilipotembea kule Colombia nikaona vile wanafanya na wameweka mkulima kibao mbele. Kwa hivyo zaidi ya asilimia 80 ya ile bei wanaopata mkulima anafaidika.
Naam.
Mambo ya maziwa tunasalisha milioni 1.5 kupitia our 45 processing plants, both ya ushirika na ya kibinafsi. We have 45 milk processing plants, KCC, Githunguri, Brookside na wengine. Lakini tunasalisha milioni 5.8. Hiyo ingine inapotea hapo katikati, inauzwa kiholela na mengine. Lakini tukielimisha wakulima kwamba wapitishe maziwa yao kupitia hii processing, tutaweza kuimarisha uzalishaji the approved license processing plant. Lakini tuko na mpango ya kuuza maziwa yetu nje.
Ndio.
Kwa hivyo na hiyo tukiuza nje, kwanza tutapata pesa in dollar form. Ya pili tutaweza kuimarisha uchumi wa wakulima wetu, na sisi tumepewa target ya milioni 4.5 ya maziwa ile tunapitishia kwa processing plants na tukipeleka nje kupitia KCC. Serikali ya Kenya Kwanza imeweka bajeti ya milioni 3.8 kuimarisha, kuboresha na kubadilisha Kenya Cooperative Creameries Processing Plan, tukijipanga kuuza maziwa yetu kule nje.
Shikilia hapo hapo waziri. Mtazamaji, ni waziri wa vyama vya ushirika na vile vile pia biashara ndogo ambayo yuko ndani ya studio anajaribu kutufungua masikio, kututoa taka za masikio juu ya maswala haya vyama vya SACCOS na mengi mengineo. Zaidi ya yote tunapigia msumari ile mfumo wa Rais Daktari William Ruto wa bottom up na vile vile pia hazina ya Hustler Fund. Tutameza maji ya tama la sharubeti, ingawaje ndani ya studio waziri hatuna glasi, lakini usitie wasiwasi, tutakaporudi tutasonga mbele. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakujia kupitia runinga unayoipenda ya KBC Channel 1 kwenye mpango mzima wa Kudzacha na vile vile pia KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, Zinga. Dora Manya upande wa pili ni wako, sisi tukimeza maji ya tama la hewa.
Shukran sana Rashid upande wa pili, na asante sana pia. Studioni tunaye waziri Mheshimiwa Simon Chelugui, waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo, na umesikia vizuri kabisa wakizungumzia masuala muhimu sana sana sana. Wakenya zaidi ya milioni 21 tayari.
Naam, asante sana mwenzangu upande wa pili Dora Manya na kupata katika njia iliyo mufti. Mtazamaji, msikilizaji, endapo kwa sasa unaendelea kusikiliza KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, kipindi hewani ni Zinga, na ndani ya studio ni bahati iliyoje. Chini ya wiki mbili serikali ya Kenya Kwanza imetupatia mawaziri wawili ambao wamekuja ndani ya studio. Wa kwanza alikuwa Mheshimiwa Penina Malonza na wa pili ni Simon Chelugui wa vyama vya ushirika, na tunazungumzia kuhusiana na maswala ya vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo. Lakini kwa sasa, kabla kuendelea na mahojiano haya, labda Dora, nirudi kwako upande wa pili wa studio, angalau tumpatie msikilizaji nafasi aweze kumuuliza waziri swali moja moja tu kila mmoja. Dora, kwako.
Shukran Rashida. Msikilizaji, twende kazi 0700176699 au 073274 Una nafasi ya kumuuliza waziri swali lako. Radio Taifa, halo. Hello Radio Taifa. Okay, samahani nampoteza huyo. Jaribu tena 0700. Radio Taifa.
Dora. Ni Saimo Kakamega.
Swali lako.
Sasa mimi nataka kuuliza watu wenye walikopa pesa ya Ruto alisema tusaidie, ni kama tumeshindwa kulipa na anaweza kukopesha zingine ama ni
Radio Taifa KBC. Radio Taifa. Punguza sauti ya redio tukaweze kuwasiliana vizuri. Nitapokea simu zingine za haraka upesi. Radio Taifa.
Halo, jambo Paramanya.
Sijambo.
Ni Omar Baba Saina kutoka Lessos, Nandi County.
Swali lako.
Ningependa kuuliza waziri, je, kiwango cha ushirika katika Nandi County kulingana na imeimprove? Shukran.
Asante sana kutoka Nandi, Radio Taifa.
Halo.
Yes. Punguza sauti ya redio.
Huyu ni Samson Madudu kutoka Mbakazi.
Yes.
Niko nje mimi, hata siko na redio. Nasema hivi. Nasema mimi nilikuwa tuseme hiyo pesa nilikuwa nataka waongeze ikue instead ya hiyo 500 600, kuna kitu inafanya.
Swali lako ni lipi kwa waziri?
Okay. Nataka kutoka 500 ikaweze kuongezwa. Radio Taifa.
Mtoto wa Kiafrika, ujambo?
Sijambo, swali.
Waka James Junior, huyu mwenyekiti wa Ibeba huyu mwenyewe. Swali langu ni waziri, hivi viwanda hivi vimelala kama Pan Paper Webuye na hii ya Siaya, hii ya Pamba na hii Kicomi, ako na mikakati gani atayefufua mwakani ujao hivi ndio vijana wapate ajira?
Asante. Kuna lingine Rashid niongeze?
Chukua simu moja.
Taifa.
Ala zetu taifa.
Yes.
Ni mgonjwa chapati kutoka ndani ya Namanga.
Uliza.
Hii pesa ambaye wanatuwekea, wanasema ni pesa wanatuwekea, wanatukata kutuwekea. Tutaweza kuipataje wakati ya uzeeni? Wanasema wanatokea pesa ya uzeeni, tutaweza kuipataje hii pesa? Kwa sababu kuna kifo, kuna mtu anaweza kupata shida fulani. Hii pesa tutaweza kuipataje? Tutaweza kuitoaje hii pesa?
Swali zuri, Rashid.
Asante, asante. Naam, waziri, nadhani kwamba umenakili baadhi ya maswali, labda uchukue muda uyajibu alafu tusonge mbele.
Asante sana. Kwanza nikianza na swali la kwanza, ningependa kumjulisha jina yangu ni Simon Chelugui, waziri wa ushirika na biashara ndogo. Swali lake ni kuhusu Hustler Fund. Tulipoanza hii hazina ya Hustler Fund mwezi wa 12 tarehe 31 mwezi wa 11 mwaka uliopita, ni miezi 8 tangu tuanzishe hii mpango wa Hustler Fund, na tulianza na kiwango ya 500 na tukisonga mbele, Wakenya wengi ambao hatukuwajua hatukuwaelewa wakati huo, tulisema tutaanzia Mkenya yeyote ambaye atakayejiunga na hii mpango wa na hazina ya Hustler Fund ataweza, lakini kusonga mbele inategemea bidii ya mtu na pia the honesty na pia kulipa na kurudisha, sababu hatuna ile mambo inaitwa collateral, au hatuna security, na tunataka hii hazina iweze kusaidia na kufikia Wakenya wengi. Kwa hivyo ni jukumu ya yule yoyote ambaye anaomba hii pesa aweze kukopa na kulipa, na akiweza kukopa na kulipa ataongezewa. Saa hii Mkenya wa ambaye wa juu sana, ambaye amefikia kiwango ya juu sana, sasa anapata zaidi ya shilingi 30,000 na amekopa karibu, nikiangalia asubuhi amekopa mara 24. Akikopa analipa, anaongezewa. So we are using credit scores as opposed to security and collateral. Ukikopa na kulipa unapata njia ya kuongezewa, na sio ati kuna mkutano inafanywa, the system automatically inakupatia nyongezo kulingana na vile tabia yako ya kukopa na kulipa. Swali la pili linatoka Omar kule Nandi.
Nandi pia imekupitia gavana wetu pale Stephen Sang ameweka mpangilio na naona sasa juu mambo ya chai na naona pia sacco system inaanza kuenda juu. Kwa hivyo sisi sote tutaweza kuzungumza na magavana wetu, sababu nakumbuka kwamba kupitia ile katiba yetu mpya hii mambo ya ushirika imewekwa katika serikali ya ugatuzi. Kwa hivyo tutatembea pamoja na kaunti zetu na governors wetu, na nashukuru sana hata juzi tukiwa kule Meru, gavana wa Nandi alikuwa pale na alichangia sana mambo ya usimamizi haswa wa kahawa. Tutakuwa na kongamano lingine kule Eldoret ya mahindi. Juzi tumekuwa na kongamano ya ushirika na ya uzalishaji wa chai na mashirika mengi yalichangia. Kule Embakasi nimepata swali ni kama ni marudio kwamba hii kiwango ya Hustler Fund shilingi 500 imekuwa chini sana, wameongezewa, na nikikueleza hapo mbeleni zaidi ya Wakenya milioni 7.8 na wakarudisha. Kwa hivyo siri ni kuokopa na kurudisha ile mapatano na ile partnership ambayo tuko nao na mashirika kama Safaricom, Airtel, Telkom, benki kama KCB na Family Bank ambao tumepata mapatano. Tunaweza tunabadilisha karibu kila mwezi ama wiki mbili, tunabadilisha, tunaongeza. Tunatarajia kwamba by end of this year Mkenya 50 bila security yoyote, unaenda kwa simu yako unaponyesha 254 na unapelekwa katika ile menu ya Hustler Fund na itakuuliza kama unataka kukopa ama kurudisha ama kulipa.
Naam.
So mimi najaribu sana, mimi nataka ku encourage Kenyans hii hazina ni mpango wa serikali wa kuokoa wale wa chini ambao walikuwa wameumizwa sana na those Shylocks and predatory digital lenders waweze kuingia katika hii mpango na serikali itaweza kuwasaidia. Swali la nne natoka kwa
Mwenyekiti wa Ibeba.
Yes, viwanda, anauliza juu ya viwanda kama Kicomi, Webuye na Pan Paper.
Yes.
Nafikiri kupitia wizara yetu ya biashara na uwekezaji kuna mpango kubwa ya kuweza kurudisha hizi mashirika, makampuni ambayo ilikuwa ina ajiri wa Kenya wengi na pia ilikuwa inachangia sana kupunguza umaskini. Webuye ni kampuni kubwa, unakumbuka walikuwa wanategemea misitu. Kicomi walikuwa wanategemea paper, pia walikuwa wanategemea misitu, na haya yote yalimalizwa. Sasa kuna mpango kubwa, umesikia rais akisema tupande miti zaidi ya bilioni 15. Umesikia wizara ya ushirika tumejaribu kuwa mobilize wakulima kule Western. Juzi tumeweka milioni pesa zaidi ya milioni 66 Luanda Cotton Ginnery, na hiyo ginnery tutaenda kuzindua. Tumemobilize wakulima waweze kuanza kukuza na kulima mambo ya pamba. Mwisho ni kule Namanga. Hii savings nafikiri ni swali nzuri sana. Katika hii mpango wa Hustler Fund pia tunajaribu kuangazia mambo ya uwekezaji savings. Ndio maana mtu anapofikia miaka 60 kama Mkenya yote at the retirement age anaweza kupata marupurupu kidogo kupitia hii mpango wa Hustler Fund.
Ndio.
Kwa hivyo tumegawanya hii hazina ama hii savings into two. Tuko na savings ya ambayo utapata ukiwa miaka 60, 70% ya ile umeweka, na 30% can be accessed in one year. So ndio Mwakenya aweze kujimudu, aweze gharamia mambo ya maisha, kama ni shule, kama ni mambo ya mahospitali ama mambo ya kujimudu kimaisha, aweze kupata hazina kiasi fulani. Kwa hivyo we are now doing what we call credit led savings, but over time we will now focus on savings led credit. Mwenye kiwango ile utakuwa umeweka kama vile tunapeana mikopo kwa mashirika, ukisave three per time you get three times of your savings in when you go to borrow.
Bila shaka.
Yes.
Naam, asante sana mtazamaji. Kumbuka ni Waziri Simon Chelugui yuko live ndani ya Zinga na vile vile pia ndani ya Kudzacha. Vile vile pia unaweza ukatweet @RadioTaifaFM, @KBCChannel1, @DoraManya, @Mwamkondo. Hashtag ni Zinga, hashtag ni Kudzacha. Kama una swali lako nenda pale, na vile vile pia ukurasa wetu wa Facebook ni KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Baada swali ambalo nitamuuliza waziri next, nitarudi kwako Dora tuone kama kuna feedback kwenye Twitter na vile vile pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Waziri, kwa maoni yako, vyama hivi vya ushirika vina nafasi gani kuboresha uchumi wa taifa hili, hususan kilimo ambacho ndio uti wa taifa letu la Kenya?
Nafikiri ukulima Kenya nzima, tunajulikana dunia nzima kwa ukulima wa kahawa, wa chai, hata ufuaji wa samaki kupitia ushirika. Hii mashirika walipopata shida ya usimamizi ndio tukaenda chini sana kwa uzalishaji wa mambo ya chakula na ile what you call export crops. Cooperatives, if I give you a snapshot, milioni 16, na Kenya ina ni nambari ina is the Kenya is number one in Africa as far with the number of participants, with the number of membership, with the membership and the sectors it covers. Kenya tuko namba moja according to International Cooperative Alliance. Pia we are the seventh largest cooperative movement in the world. Kwa hivyo we are world leaders, lakini usimamizi ndio kitu ya muhimu sana. Kwa hivyo tukiangalia haswa ushirika inaleta kwa uchumi wetu wa Kenya ni zaidi ya asilimia 15. Uchukuzi, mambo ya biashara, ujenzi wa manyumba, tuko kwa mambo ya kukopesha pesa, sacco system, na pia uzalishaji wa chakula. Kwa hivyo and also we are a home to over 10 million Kenyans as far as employment is concerned, informal and formal.
Alright, Dora, pengine kuna feedback kwenye mitandao ya kijamii kabla tusonge mbele upande wako?
Naam, Rashid, niangalie baadhi ya jumbe hapa ambazo tunazipokea. Kuna jamaa anaitwa Sant Mark Mwate anauliza na ameandika kwa Kiingereza, "When is the individual business (business name) component of the Hustler Fund likely to be launched? I am into publishing, starting with my own titles under a business name, which I look forward to grow into the company. Kindly, CS Chelugui, answer my question." Natumai waziri ameelewa swali lake. Kuna mwingine hapa pia anauliza kuhusu muda gani inachukua kwamba mtu akaweze kurejeshewa zile pesa ambazo amesave na kama anaweza kuitisha mapema akipata shida, anajulikana kama Mary. Upande mwingine pia niangalie swali lingine hapa, anaitwa Jebi kutoka Marakwet anasema asante mheshimiwa kwa kufika studioni, umetuelimisha vizuri. Asante Jebi kutoka eneo la Marakwet. Alafu pia kidogo tu Rashid, pia nitakuwa na kupatia feedback tena zaidi kutoka upande huu, lakini wengi wanafuatilia. Daniel Chesoi pia anasema kutoka Malava Kabras, tunashukuru waziri kwa kueleza vizuri kuhusiana na masuala ya Hustler Fund. Kelvin Buyuni pia kutoka Webuye, waziri ameeleza vizuri, tumeelewa kuhusu Hustler Fund. Nitakuwa nafungua pia mtandao wa Facebook na kupatia baadhi ya feedback, lakini wengi wanafurahia.
Asante.
Much. Let me respond in English. The Hustler Fund was launched on 31st of November, 30th of year 2022. And as we speak today, we have over 22 million benefiting from 32 million billion shillings, and we are Members who are repeat customers benefiting, I mean saving up to over 1.7, 1.67 billion shillings. As we speak today, I want to, from where I sit, the first loan, which we call a personal loans product, is relatively successful. I think I should say it has beaten our projections and any other fund. It is the youngest fund, yet the most popular fund. Because of public-private partnership between ourselves, Safaricom, Airtel, Telkom, and also banks like Family Bank and KCB. These are the partners that have enabled us to succeed. Now, the second product we launched on the 1st of June, that's Kiswahili.
Waziri, turudi Kiswahili sasa.
Najaribu kujibu yule wa swali la kwanza.
Wa Kiingereza. Ndio.
Na the second product, the group loan, tulianza na saa hii tukizungumza tuko na Wakenya ambao wamefaidika.
Ndio.
Wale wamefaidika kupitia the group loan, sababu hiyo ndio inaleta Wakenya 10 pamoja na alafu wapitie mpango fulani kupitia rununu, wanajirejista, wanajisajili, wanapitia micro small medium enterprises, wanapata usajili, ile certificate ya usajili, alafu sasa wanaenda kukopa.
Naam. Naam.
Hii tunajaribu kuleta Wakenya pamoja waweze kuzungumza, ndio tutoke pale kwa personal loan which sometimes is confused with consumption to now productive and business. Wa groups ambao tumeweza kuandika groups 440,363 kupitia kufikia asubuhi leo saa, na hapo kuna Wakenya ama members wanashirika 400,000, sorry, kuna wale ambao wamekuwa approved, wamepitishwa, Wakenya milioni 1.2 ambao wamejiunga na vikundi na tayari tumekopesha wao shilingi 9,000, na pia tumepata kurudishiwa repayment ya shilingi 1,741,000 na savings yao imefikia milioni 5.4. We believe kupitia vikundi tunaweza kuwaelimisha, ongeza ile mkopo, sababu wao wanapokea kutoka shilingi 20,000 hadi shilingi 200,000.
Naam.
Na tukimaliza, tukiona tukifikia miezi mitatu tukisimamia hii ya vikundi, tunaenda sasa kwa ile ya biashara ambao huyu ndugu yangu St Mark ameuliza, na hiyo tunatarajia mwezi wa 10, mwezi wa 11. Saa hii tunajaribu kufanya, we are doing now the modalities na tunatengeneza now the structure, the product development. Ndio tukifika siku hiyo tumekuwa tayari, tutakuwa tunapeana milioni 2 kupitia hazina. Na ukumbuke hii pesa inapitia simu, hakuna mkutano, hakuna makaratasi na hakuna kutishwa saa yote.
Kuna makaratasi.
Ni tabia yako ndio itakuokoa. Sasa ukifanya vizuri kwa ile ya kwanza, urudi hii ya vikundi ufanye vizuri, uende hii ya biashara, tayari baba yako hajulikani, wewe mwenyewe hujulikani, lakini serikali ya Kenya imekutambua na ikakupatia nafasi.
Ndio. Asante.
Sasa ni tabia yako itakuokoa na itakupeleka juu.
Waziri, haya yote ni mambo mazuri sana, lakini ili yafanyike, Mkenya aone manufaa yake na aone faida yake na asonge mbele kimaisha, mpaka kuwe na mazingira tulivu na ya amani ya kufanyia kazi. Lakini angalia taifa letu katika siku za hivi punde, waziri, maandamano, uharibifu wa watu, watu wanapigwa risasi, sijui utalizungumzia vipi hili?
Kwanza ni it's unfortunate. Mimi nasema ni mimi na huzuni sana nikiwa Mkenya. Kwa sababu ukosefu wa mingi, ile confidence wale wanafanya biashara ndogo, hasa wale wameumia, wale wameathiriwa, wengi wao. Juzi nimeona soko kubwa hapo, juzi nimeona kule Thika Road, wengine wamepoteza, wamefurushwa. Wengine juzi nimeona Kitengela Mlolongo, Wamefunja barabara, wamefunja biashara za watu, magari imefunjwa vioo. Haya yote inaharibu ile mazingira ya biashara. Tumetoka mbali na tunaenda mbali. Nilikuwa juzi Korea, tuliwakopesha 950,000 mwaka wa 63. Nimeona ile picha ya Korea 1963, 1970, walikuwa nyuma yetu. Lakini vile walikutana wakajadiliana kama taifa wakiwa na mwongozo bora, sahii Korea iko katika kiwango ya juu, iko the group 20, the top 20. Sisi wa Kenya, sisi tumepata nafasi, tuna demokrasia, tuko na sheria mpya, katiba mpya inakubalia mtu azungumze vile anataka, ajieleze, wapatane na yule, aombe vile anataka kuomba, lakini tuzingatie utulivu, tukuwe na amani, tuheshimu kila mtu, kila mtu ako na haki yake. Yule Mkenya ambaye ana Hustler amepata shilingi 500 ya amekopa kutoka Hustler Fund, labda anataka kununua viazi pali fulani na auze pali fulani, ajimudu kimaisha. Sasa siku yake imeenda hivyo, sasa biashara yake imeharibiwa, hataenda wapi? Itabidi arudi kukopa, kuombaomba kwa barabarani, ama pia ajiingize kwa ile tabia mbaya ya kuumiza wengine, kuiba na pia kungojea watu kwa barabara.
Kweli.
Na kwa hivyo Wakenya tukitaka kuinua na kuilinda na kubadilisha nchi yetu, itabidi tufanye mambo haya yote kwa njia ya utulivu, bila kukorofishana, bila kusukumana, na kila Mkenya aheshimu mwingine.
Naam.
Yeah, sababu haki zetu inaheshimu kila mtu, mdogo mkubwa, kiongozi, mwananchi wa kawaida ana haki katika nchi hii. Kwa hivyo hakuna njia, na tuko na institutions ya kujieleza. Tuko na county assemblies, tuko na parliament, tuko na senate, tuko na pia judiciary, tuko na pia the non-governmental organizations who are also playing a very important role in the social and social activism and trying to push their agendas.
Judiciary. Naam.
Nimeona kule Faransa wamekuwa pia na maandamano, lakini sijaona wakisimamisha magari, sijaona wakivunja barabara, sijaona wakivunja vioo ya watu, labda ajui ni nini mnaandamana.
Mano, naam.
Kama mambo ya mafuta, hatusalishi mafuta Kenya hii, tuna we import. Ila Mwarabu haelewi tunaandamana huko, bado yeye anangojea pesa yake.
Waziri, mambo ni mengi, muda ni mchache, na unajua sisi hapa KBC kukija mgeni mkubwa kama hivi huwa si mgeni wa Radio Taifa ama wa TV peke yake, lakini kuna stesheni nyingi sana. Alikuwa naona nyingine unazisoma soma hapa, na nimemwona Winnie hapa amekufuata Kitwek, na vile vile pia namuona Wamoi Masila kutoka KBC English Service anakufuata. Labda waziri, kwa sekunde kadhaa uangalie ino kamera hapa, ujumbe wako kwa Wakenya wanaokutazama kwa sasa tunapoendelea kujenga taifa ni upi, alafu ni kurelease.
Asante sana kuwaomba Wakenya, tukiweza kushikana pamoja kupitia ushirika, tunaweza kujimudu kiuchumi na Kenya itasonga mbele, sababu tunafahamu hali yetu ya Wakenya. Wale wengi wetu wana bidii, wanafanya kazi kwa nguvu, lakini saa zingine ukosefu wa fedha, saa zingine ukosefu wa soko. Kama serikali tutaweka bidii, tutatia bidii kuwaleta hawa mashirika pamoja, kusimamia vizuri so that every shilling in a sacco is as safe as every shilling in a bank.
Asante.
Thank you very much.
Asante. Asante sana waziri. Mtazamaji, basi naona waelekezi wangu hapa na Ben ananiashiria kwamba huenda akatoa shingo yangu, lakini mtazamaji, ni furaha iliyoje waziri, asante sana. Na ukienda kwenye baraza la mawaziri, naomba uwahimize mawaziri wengine kwamba waje sana KBC, kwa sababu hili ni shirika la serikali, sera zenu zote za wengine wakope kutoka kwetu. Si namna hiyo my friend, ama namna gani waziri?
Haya, mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Kwa wote waliofanikisha kipindi hiki nasema shukran sana, ikiwa ni kikosi kizima cha TV chini ya Ben Kamuti, bila kumsahau Mato Njeru na wapiga picha wangu wote hapa Dio Clesensia Ndilo, Bwana Kimani na jopo lako zima lote, nashukuru kwa niaba ya wakuu wangu B Mary Daraja, vile vile bila kumsahau Michael Ndetei na Bwana Martin Kingasia. Asante sana mtayarishi wa kipindi Geoffrey Onditi. Unaniambia kuna feedback nyingi lakini muda haunasi. Kwa sasa tuachilie hapo. Kwako Dora na Jona Ngare. Asante sana.
KBC.